Achana na mimi. Achana na mimi.
Pole babe.
Achana na mimi.
Mi walai bro, mi napenda huyu msichana. Huyu ndo msichana mi nilipeleka kwetu na sikuwa nataka vitu kama hizi zifanyike. Siwezi jua nini haswa nilikuwa nafikiria hiyo time. Ni kitu tu ili happen hadi mi siwezi jua babe.
Achana na mimi.
Oh, hosi nini nini. Mnafanya like ulitoa namba yake wapi? Ah, ulitoa namba yake wapi?
Hebu acha nikushow.
Ah, usinishike kwanza. Niambie.
Unakumbuka ile time ulikuwa unaenda kuzaa tukiwa OC? Huyu dem ndo alikuwanga anakunini anakutibu and stuff anakuangalia. Sasa nilitaka tu kumwambia pole, pongezi juu alitusaidia.
Unampongeza. Okay. If I remember correctly, like nikikumbuka udem hadi simkumbuki clear juu obviously I was in labor and everything, like ulitoa namba yake wapi? As in ulimtext, ulimtafutia namba ati umpongezi. Kulikuwa na madaktari wengine, yeye tu peke yake ndio uliona upe namba.
Huyu dem ndo alikuwa anakusaidia. Unajua uko una feel hiyo time. But yeye ndo alikuwa anakusaidia.
Alikuwa amesimama hapo, like alikuwa amesimama hapo, like alikuwa anasaidia the daktari, like
Si, yeye ndo alikuwa ana change hadi sheets zako.
so ukaona umpe namba, si ndio?
Nilikuwa tu nampongeza like ilikuwa tu katip kadogo.
Heri wewe umpongezi, mpongezi tip, umemtip, kwani ni klabu?
Mambo vipi, kama kawaida, this F001, your number one online channel where we educate, we entertain, and most importantly, we empower. Guys, if you're new here, you know how we do it: like, subscribe, and definitely don't forget to share. Anyway, mambo ni mengi, masando machache. It's a fantastic morning. Hoping you're doing fine. Quite blessed to have this family here. You all saw what happened. A very painful encounter. And they do happen and they'll always happen. But like I was telling them before, things have happened. This is where people maybe were dreaming to be in marriage till death do them apart in future, but shit happened in between. Nimeita mama, nimeita mzee. Tuelewe shida ni gani. I don't want to judge them first before I hear from them. Na tujue what next. So asante sana guys for coming. Na I will start with madam. It's the victim, of course. Na naulizanga watu mlianza wapi ama mlipatana aje ndio mfike pale mko saizi. Karibu.
Kusema ukweli sijui niseme nini. Like I'm hurt, like okay. Okay. Niliona vile kulienda. So tulimeet to good kwa shamra shamra ya jobs and everything nini nini. We've been together for 2 years. Ni ngumu kuongea. Ni ngumu. Tumekuwa na yeye. Tukakuwa together for 2 years and in the process I got pregnant. Amekuwa good all that time during the 9 months. Amekuwa mzuri sana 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 mpaka hiyo time ya kudeliver kaza. Okay, after some time mtoto ni kama alianza kuwa na ma complications, so we've been in and out hospitali. Like just last month tuka lose the kid. It was so painful, chungu ya kulose mtoto. So I've been healing mpaka ile time mlitupata and
Sorry sana. What happened to the mtoto?
so hiyo in and out hosi, amekuwa na shida ya kupumua, amekuwa na hiyo shida and we hoped everything will be fine juu amekuwa akipata the medication, but you know, kamlose.
Was he a supportive guy then?
Alikuwa sawa, alikuwa sawa, alikuwa my pillar of strength, like yeye ndo alikuwa hapo. I was talking to him, alikuwa ananiambia everything will be fine, nini nini.
Nakupenda tu bado babe.
Everything will be fine. Then nikakuja kujua Amekuwa akifanya things behind my back all that time tangu nizae. Amekuwa na this lady, wamekuwa wakifanya their things. I don't know. Unasikia vibaya kweli? Unajua uchungu wa kulose mtoto. Sasa I'm reliving the pain.
Pole babe, walai si hivyo.
Achana na mimi. Hadi sijui unaongea nini saa hizi. You know, acha tuseme I thank you guys. I don't know, juu hiyo time tu tuliachana na nyinyi and you kept in touch, mtafuta. Right now I don't know. Yeye ndo alikuwa mtu nilikuwa naongea na yeye juu okay, my first child, I was a first time mom, so like ilikuwa uchungu sana kulose mtoto. Right now I'm reliving the pain. Uchungu wenye nilizaa mtoto ndo uchungu nasikia saa hizi. So saa hizi na deal na
Pia mi bado tu inaniuma.
Mkubwa, acha nikuulize. This is your wife. Mnaona vitu mmepitia zote. What is the problem?
Si mi hata siwezi jua nilikuwa nafikiria nini. Wenyewe mi nampenda huyu dem.
acha kushika, acha kushika.
Tangu tu siku ya kwanza nimuone, mi hadi
Okay, mbona ulimuita ati yeye ni mbochi?
MBOCH. Tumekuwa nawe for 2 years. MBOCH. MBOCH.
si hivyo babe.
MBOCH.
Mbona hukutumia hata any good term hata even if you have to cheat? Mbona umdunishe?
Mi kusema tu kweli, mi sikuwa nafikiria inaweza kuwa serious hivyo, like tulikuwa tu tunaongea na huyu dem.
Mnaongea mpaka mna meet. Hey.
Pole babes.
Pole yako won't change anything. It won't change anything. Hujui uchungu nasikia saa hizi.
Are you regretting marrying her? Because kwa hiyo umesema kuna regret.
Hapana, mi nampenda tu ndo dem.
Ama alijiforce kwako?
Hapana, nilikuwa nampenda hadi sahii bado nampenda. Mi nakupenda bado babe.
Haunipendi, unipendi,
Babe, wala mi nakupenda bado.
achana na mimi.
Usiache tu watu wote watukatizie, like you know the dreams that we shared, the goals.
You know, right now I'm kind of traumatized, like niko traumatized. Silali hadi usiku, sikuli. Nasikia hadi neighbors kids, like nasikia watoto wanalia, naota hadi unaimagine naota nimeshikilia mtoto wangu, ama hata mliconspire na huyo nurse kuniulia mtoto wangu.
Hivyo babe, mi hata sijui naweza kazi.
Hata kuongea, hata sijui unasema nini surely. Unasema unajisikia kweli chenye unasema? Right now I thought yeye ndiye angekuwa there for me. Right now I literally had no one to talk to. Sina mtu wa kuongea. Yeye ndio nilikuwa hata siongei na relatives. Una imagine mtu amekuja kuuliza, "Are you okay? Are you okay? Uko sawa? Bwanako ako aje?" Hata literally bado hadi I don't know watu wananiuliza hadi nakosa hadi cha kusema. Nashindwa niseme nini? Nashindwa niseme nini? Achana na mimi. Aki achana na mimi. Achana na mimi. Achana na mimi. Achana na mimi.
Pole babe.
Achana na mimi.
Mi walai bro, mi napenda huyu msichana. Huyu ndo msichana mi nilipeleka kwetu na sikuwa nataka vitu kama hizi zifanyike. Siwezi jua nini haswa nilikuwa nafikiria hiyo time. Ni kitu tu ili happen hadi mi siwezi jua babe.
Achana na mimi. Aki achana na mimi. Nilikuja hapa mliniambia mtanisaidia. Right now hadi nikipata mtu wa kuongelesha at least initoke. I'm at design hadi kulia ni ngumu. Niko hapo naota, nikipata usingizi kidogo naota mtoto wangu. Alafu to an extent nimefikiria sana, to an extent niko like alitoa wapi nguvu? Nguvu.
Do you love him?
I don't.
Aki staki, staki,
Babe, tunaweza ongea babe.
You want him back?
No, simtaki. Simtaki. Right now, I just need someone to talk to, literally, but it no, achana na mimi tu, aki tu, please, please.
Nisamehe tu. Please babe.
Mwache tu hata aende. Mwache tu hata aende juu sasa.
Hapo siwezi kukutetea because the damage was beyond repair.
Achana tu na mimi. Juu sasa, aki achana tu na mimi. Hata sitaki kumwona tu yenyewe, nasikia uchungu.
Lakini
Nasikia uchungu ingine. Achana na mimi.
pole babe.
Aki achana na mimi. Achana na mimi.
Lakini si bro, kila mtu anakoseanga babe, please.
Achana na mimi. Achana na mimi. Makosa yako I won't ever forget, like sitawahi sahau, itabaki kama scar kwa roho yangu. Achana tu aende.
Imagine goal yangu tu ilikuwanga kumake smile.
Nakuomba tu achana tu na yeye aende.
Ilikuwa tu mistake na nilitrip kidogo.
Acha tu aende. Achana na kidogo kidogo, enda tu, mwacheni tu aende, mwache tu aende.
Sorry.
Akimwambia tu aende, mwambie tu aende.
Tafadhali tu bro.
Kubwa, siwezi kukutetea. If the damage is beyond repair. Kama hakutaki, kubali tu, you messed yourself up. You have to live with it. Tu hata madam arrest ajithink tu. Tumesema hakutaki back, no need. Aje tu arrest. Saa zingine hii damage is too much. Just let her be. Because this is too much tu. Kate tu kuna.